Huu uji ni uji wa shanga, unapatikana sana maeneo ya pwani Zanzibar, ambao unakuwa una ngano ambayo imekobolewa, then unakuwa una soya, una maziwa na pia wanaweka flavors.
Wanafunzi wa chuo cha uhasibu mkoani Arusha waliobuni uji wa soya, ngano iliyokobolewa na kuchanganya na vitu mbalimbali maarufu kama uji wa shanga, wamefanikiwa kupata fedha zaidi ya shilingi milioni 15 ndani ya kipindi cha wiki mbili, ikiwemo kwenye tuzo ya Accelerate Africa iliyowahusisha wajasiriamali wadogo na wakati na kufanikiwa kupata dola za Kimarekani 3,500. Msimamizi wa kituo hicho Sarah Adamson Mwaisumo amesema vijana hao walianza kujitafuta tangu mwaka 2021 na sasa hivi wameajiri zaidi ya wafanyakazi 15, ambapo kwa siku wanajipatia zaidi ya shilingi 300,000.
Kwa majina naitwa Sarah Adamson Mwaisumo, mimi ni Center Administrator katika IAA Business Hub Center ambayo ni hub, kwa Kiswahili tunaita ni kiotamizi. Sisi tunachokifanya tunawapokea wanafunzi wenye solution au ambao hawana solution kabisa. Then tunawapitisha kwenye phase tatu. Phase ya kwanza ni ideation, ya pili ni prototype, yani product and business development, and ya mwisho ni commercialization. So what we do kwenye hii ideation phase, baada ya kuwapokea wanafunzi tunatumia tool mbili. Ya kwanza inaitwa ni design thinking na ya pili inaitwa ni BMC, yani business model canvas, ambazo kwenye hizi zitasaidia kushape the ideas, but also kwa wale ambao hawana idea kabisa huwa wanatoka waenda kwenye community then kwenda kusearch solution. So based on that tumepata faida kuu mbili. Cha kwanza tunachokifanya, tunataka wanafunzi aweze kujiajiri yeye mwenyewe na kuajiri watu wengine, lakini cha pili tunataka tupate qualified employees ambazo wataenda kuleta value kwenye sehemu ambazo wataenda kuajiriwa. So one of the project ambao tunayo ni project ya uji, wanaitwa ni Mood Product, ambao wao wana product kuu tatu. Ya kwanza wana huo uji, ya pili wana unga na ya tatu wana tomato paste. So huu uji wa unga, I mean huu uji wanatumia unga wa soya. Na kwenye product ya soya wana product tatu. Wana product ya maziwa ya soya, nyama ya soya pamoja na soya yenyewe. So hawa wanafunzi walianza na chupa moja, na katika chupa moja walikuwa hawamalizi kwa siku, wanauza kikombe kimoja mpaka viwili. Lakini sasa hivi kupitia huo huo uji wameweza kufungua center tatu. Ya kwanza ni hapa IAA ambao wanauza chupa zaidi ya 20 kwa siku, na mind you kikombe kimoja wanauza shilingi 1000. Lakini pia wana center 88 Njiro, na center ya tatu ipo katika stendi ya Arusha. Na kwa kupitia uji imeweza kuwasaidia, wamepata funds mbalimbali. Kulikuwa na mashindano yaliyoandaliwa na Accelerate Africa ya pitching ambayo ilichukua wanafunzi lakini pia na watu wengine waliweza kusecure $3,500 kwa kupitia product yao ya uji. Lakini pia kulikuwa na mashindano yaliyoandaliwa na UNDP kwa kupitia chini ya ufunguo, ambao kwa kupitia hiyo wameibuka na ushindi wa milioni 6. So tunavyoona hawa ni wanafunzi wamekuja na product ya uji ambao watu wanaidharau kwamba ni uji, lakini wao wakaongeza value kwa kupitia kiotamizi chetu ambao sisi tunadili sana na value. Wameweza kuajiri watu zaidi ya 15, wengine ni wanafunzi na wengine ni waajiriwa ambao sio wanafunzi. So we can see ni wanafunzi wana generate more than 300,000 kwa siku moja, lakini pia wameweza kusecure zaidi ya milioni 15. Kwa jua wameweza kupata zaidi ya milioni 15 laki 4 ndani ya wiki mbili, sababu tulikuwa na Accelerate Africa mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 12, lakini as I said right now wako Dar wametoka kupata milioni 6 siku ya Jumapili. Cha kwanza tunajivunia kwamba sio tu chuo cha uhasibu Arusha, tunajivunia kwamba tunatengeneza sera ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhusiana na vijana kuto kutegemea ajira, wao wenyewe waweze kutengeneza ajira kwa watu wengine, lakini pia kwenye Afrika nzima na dunia kwa pamoja kupunguza janga kubwa la poverty especially kwenye Afrika nzima. Kwa sisi IAA tunavunia kuwa part ya Tanzania kwamba wanafunzi wetu watakapotoka hapa wataweza kuajiri na watu wengine ambao hawako IAA lakini na wenzao ambao wako IAA. Kwa hiyo tunapunguza hili jambo kubwa sana la ajira. Huu uji ni uji wa shanga, unapatikana sana maeneo ya pwani Zanzibar, ambao unakuwa una ngano ambayo imekobolewa, then unakuwa una soya, una maziwa na pia wanaweka flavors. Wana flavor ya vanilla, strawberry, cocoa na zingine.
Akizungumza na waandishi wa habari, wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, mkuu wa chuo cha uhasibu mkoani Arusha kinachomilikiwa na serikali Profesa Eliamani Sedoyeka amesema pamoja na kuwa na mpango wa kujitanua kimataifa, lakini pia imesaidia vijana wengi kuendelea kujiajiri kupitia ubunifu wanaoufanya.
Tunatamani sana na nadhani debate imeongelewa sana kwamba vijana mjiajiri, na vijana wanasema mbona wewe umeajiriwa na kadha wa kadha. Ni kweli lakini hiyo yote inatokana na Mathalan labda uoga au kutokujua au kutokuwa na wazo la biashara na vyovyote vile. Kwa sisi tulichofanya, tumetengeneza incubator, na ile incubator tumeitengeneza kwa kuangalia uhalisia wa hali iliyopo. Wako vijana na wazo liko tu, ana wazo tu. Kwa mfano kuna kijana mmoja alikuwa na wazo tu, wazo lake wala halikuwa la kibunifu sana, lakini alivyofanya ndio imefanya watu wa pay attention. Yeye anasema tu, huwa sometimes unasikia njaa katikati ya shule. Kwa hiyo kama ukipata kikombe ka uji hivi ukapiga, si unaweza ikakusogeza, yani sio lazima iwe ni chakula cha kushiba. That guy alifika mahali mara ya mwisho alikuwa anauza thermos kubwa 30 kwa siku za uji. Alikuwa ameajiri wanafunzi 6. Yeye ni mwanafunzi. Kwa alikuwa anaamka saa 10, anapika uji wake, anapika uji wake, akimaliza wale waliowaajiri wanakwenda kusaidia kubeba, wanakuja, wanazungusha, wakimaliza siku imeisha. Na wapata soko kubwa sana kwa stafu na kadha wa kadha. Kwa hiyo ni idea tu rahisi kama vile kupika uji, lakini akaisimamia na akaendeleza, na mpaka juzi ameshinda tena tuzo, amepata injection ya money, amepata milioni kama 6 hivi toka kwa wadau mbalimbali ambao wanashindanisha watu wenye mawazo ya kibiashara. Ukishinda unapewa kwa ajili ya kukuza mtaji wake, na mtaji wake unakuwa, ameshafungua joints na kadha kadha. Na sisi hapa ukitembelea hapo utakuta kuna vibanda vidogo vidogo tumevitengeneza. Lengo ni kuongeza huduma zile ambazo wanafunzi wanazihitaji kama juisi, baga kidogo, uji kama hivyo, lakini masharti ni kwamba lazima viendeshwe na wanafunzi. Kwa hiyo tumevijenga vidogo viko kama vitano vitaendeshwa na wanafunzi, na huo kijana naye tumeshampatia, atakuwa ni mmoja kati ambaye atakuwa na run kile. Kwa hiyo pale sasa tunachofanya, kijana anakuwa na wazo, tunamsaidia kwenye lile wazo toka tukua wazo kichwani la kinadharia mpaka kuwa mpango wa kibiashara. 500 na 600 kwenye kuongeza nguvu na rasilimali kwenye shule za msingi, kwa maana ya shule ya msingi na sekondari, imepelekea ongezeko kubwa sana la idadi na ufaulu kwa vijana wa shule za sekondari, na wale kutoka kule wanakuja kwetu sisi. Kwa hiyo nitoe shukrani na pongezi kwa serikali, na sisi kama vyuo vya kati tumeshaliona hilo na tumeshaanza kujiandaa kuweza kuongeza uwezo wetu wa kuchukua wanafunzi. Kwa ujumla wetu sisi hapa Arusha tunaweza kuchukua wanafunzi 30,000, Babati tunaweza kuchukua wanafunzi 10,000 na Dodoma tunaweza kuchukua wanafunzi 10,000. Na Songea tunakwenda kujenga chuo kingine cha kuweza kuchukua wanafunzi 14,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo sisi wa kupokea push yoyote.